Jioni njema popote pale ulipo, nikitumai kwamba umekuwa na siku ya kufana na zaidi ya yote madaraka ya kufana popote pale ulipo katika kaunti zote 47 katika taifa hili la Kenya, ikiwa ni tarehe mosi mwezi Juni mwaka 2023, siku ambayo taifa hili la Kenya limeadhimisha miaka 60 tangu madaraka, Rais William Ruto akiongoza hafla hiyo, hafla ambayo imefana katika kaunti ya Embu na ambapo wanahabari wetu wamekuwa wakikujuza hayo yote kuanzia asubuhi hadi mida hii. Lakini kwa sasa nipo hapa kuhakikisha kwamba umepokea yale ambayo yamejiri siku nzima. Lakini kwa sasa vidokezo. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika upeo wa TV47. Mswada wa fedha wa mwaka 2023 waendelea kuibua hisia mseto.
We have easily sustained intense discourse on the finance bill and the affordable housing policy for weeks now. The debate has remained issue-oriented.
Rais William Ruto akiendelea kuupigia upato hata baada ya maoni kinzani kutolewa na asilimia kubwa ya mashirika. Rais William Ruto asisitiza kuwa alichaguliwa kihalali,
In fact, the openness and credibility of the 2022 election are affirmed by the fewer petitions filed, 124 petitions compared to 303 petitions in 2017.
akisema hatatishwa na siasa za mrengo wa Azimio One Kenya. Na katika makala yetu maalum hii leo ya Madaraka Day,
Wakaenda wakamtoa, akainua mkono, hata alipoinua mkono walimshoot.
tunamwangazia mpiganaji wa uhuru aitwaye Kubukubu kutoka Embu anayedai kusalitiwa na watu aliokuwa akiwapigania ili wapate uhuru wa kujitawala dhidi ya mkoloni. Na kusabahi na kukukaribisha popote pale ulipo. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara yupo Roda Mnyamai. Unawasiliana nasi kwa 22047. Mitandao ya kijamii ya TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi L_Liza. Siku zote kauli yako inakubalika. Moja kwa moja ni kwa Rais William Ruto amepigia upato mswada wa fedha wa mwaka 2023 licha ya mswada huo kuibua hisia mseto nchini. Katika maombi yaliyopokelewa mbele ya kamati ya bunge ya fedha katika siku 4 zilizopita, Wakenya wengi wamepinga ushuru wa 3% ya nyumba za bei nafuu, kodi katika bidhaa za petroli, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Flora Limuki.
Rais William Ruto ameupigia debe mswada wa fedha ulio na utata ambao umekuwa mjadala wa kitaifa kuhusu masuala kadhaa, wakati ambao tayari mwananchi wa kawaida analalamikia gharama ya juu ya maisha. Ruto anadai kuwa mjadala kuhusu mswada wa fedha wa 2023 umefanywa kikabila na upande wa upinzani, upinzani ukitofautiana vikali na baadhi ya mapendekezo ndani ya mswada huo, wakisema kuwa ni kinyume na manifesto ya Kenya Kwanza iliyozingatia kumuinua Mkenya wa ngazi ya chini.
Hizo nyumba 200,000 zitatupatia ajira ya vijana milioni 1, zitatuwezesha kampuni zetu za simiti, kampuni zetu za chuma, wale wanaotengeneza viti, wale wanaotengeneza milango, wale wanaotengeneza madirisha watajumuika na tutakuwa na nafasi ya kupanga na kutengeneza ajira katika taifa letu la Kenya.
Kwa mujibu wa katibu wa bunge la kitaifa Samuel Njoroge aliyetoa ufafanuzi huo, hata hivyo hajafichua idadi ya waliopinga mswada huo. Kwa upande wake, naibu rais Rigathi Gachagua amemwomba rais asiwasikilize wanaopinga mapendekezo yake katika mswada wa fedha, akiongeza kuwa upinzani unashirikisha uchochezi kuhusu mpango ya serikali.
As they see you making practical and pragmatic interventions, they are all over shouting and bringing a lot of propaganda.
Kwa mujibu wa katibu wa bunge la kitaifa Samuel Njoroge aliyetoa ufafanuzi huo, hata hivyo hajafichua idadi ya waliopinga mswada huo. Kwa upande wake, naibu rais Rigathi Gachagua amemwomba rais asiwasikilize wanaopinga mapendekezo yake katika mswada wa fedha, akiongeza kuwa upinzani unashirikisha uchochezi kuhusu mpango ya serikali.
Your Excellency, we want to encourage you that millions of Kenyans desirous of economic prosperity are fully behind you. We want to encourage you.
that many Kenyans, though quiet, have confidence that the measures you have come up with will improve the welfare of the Kenyan people. We want to urge all Kenyans to allow our president an opportunity to steer this country back to economic prosperity.
Ikiwa mswada huo utapitishwa, basi mfanyakazi na mwajiri wake watatakiwa kuchangia 3% ya mapato yao kila mmoja kuwekeza katika mpango wa nyumba ya bei nafuu. Flora Limuki, TV47.
Asante sana Flora kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto amewajibu wana Azimio One Kenya kuhusiana na uhalali wa uchaguzi wa mwezi Agosti 9 mwaka 2022 kwa kile anasisitiza kuwa alishinda na mahakama ilithibitisha hilo. Kauli yake rais inajiri wakati ambapo tayari mazungumzo ya pamoja kupitia jopo la wanachama 14 bungeni yamesambaratika, huku rais akipuuzilia mbali pendekezo la kufunguliwa kwa seva za IEBC. Siasa za kufunguliwa kwa seva kama zinavyoendelezwa na Azimio One Kenya zilipata nafasi katika sherehe za kuadhimisha miaka 60 ya madaraka. Rais William Ruto akisema kuwa uchaguzi uliokamilika wa Agosti 9 ulikuwa huru na wa haki na kuwa mahakama pia ilithibitisha hilo na kuwa wapo mamlakani kwa njia halali.
Not only did Kenyans reject the old divisive politics of tribe and tribal chiefs, but they also demanded uninterrogated, well-considered party manifestos with detailed plans for economic transformation. As a result, although the election was closely, closely contested, it was the most peaceful in the multi-party era in Kenya. And I want to congratulate all Kenyans for being participants in this great feat.
Rais Ruto akionekana kuwajibu wana Azimio One Kenya ambayo tayari wameipa serikali hadi Jumatatu kutatua kitendawili cha kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC miongoni mwa masuala mengine. Pia wametaka kusimamishwa kwa mchakato huo kikamilifu na pia kulindwa kwa seva za IEBC kutopata mwingilio wote. Hivi majuzi wamekuwa wakiomba seva hizo kufunguliwa ili kuweza kuthibitisha matokeo ambayo yalipeperushwa katika uchaguzi uliokamilika.
Else to compare and verify tallies and ascertain results. This enabled the IEBC to credibly declare and certify the winners of elections and to establish before court, in response to petition by the certified candidates, that the elections met the constitutional threshold as simple, accurate, verifiable, secure, accountable, and transparent. In fact, the openness and credibility of the 2022 election are affirmed by the fewer petitions filed, 124 petitions compared to 303 petitions in 2017.
Wana Azimio One Kenya wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga waliweka bayana masuala muhimu ambayo yalistahili kuangaziwa, japo mazungumzo hayo yalisambaratika jana. Upande wa Azimio One Kenya ukisisitiza kuwa upande wa serikali ulikuwa unawatumia tu kupanga serikali yao na hawakuwa tayari kwa mazungumzo.
Siku wakaendelea kutafuta watu wetu pale, ati wanataka kuzungumza. Tunawaangalia tu, tumepatia nafasi bado. Titafika wakati tutapiga firimbi, lakini bado kidogo. Tumewapatia wiki hii, kesho ni Madaraka Day, kesho kutwa ni Alhamisi na Ijumaa, alafu mpaka weekend. Sawa? Sasa tutapiga parapanda.
Hayo yakijiri, upande wa serikali unaoongozwa na mwenyekiti mwenza George Murugara umesema kuwa upo tayari kwa mazungumzo na wataendelea kuwarai wenzao kujihusisha na mazungumzo hayo katika siku za usoni.
Katika taarifa tofauti, lakini katika masuala hayo ya madaraka ni kuwa kando na shamra shamra katika uwanja wa Moi kaunti ya Embu, wengi ambao hawakuweza kufika kwenye sherehe za kitaifa za madaraka walikusanyika katika kaunti tofauti kuadhimisha siku ya madaraka. Mwanahabari wetu Chichi Josephine ametuandalia taarifa ifuatayo kuhusiana na hilo.
Baadhi ya Wakenya waliokosa kufika katika uwanja wa Moi kaunti ya Embu kwa maadhimisho ya siku ya Madaraka walifika katika makao makuu ya kaunti mbalimbali kwa maadhimisho ya sikukuu hiyo. Katika kaunti ya Bomet, sherehe ziliandaliwa katika shule ya msingi ya Chepkosiom huko Sotik, ambako viongozi waliungana kuunga mkono kampeni ya naibu wa rais Rigathi Gachagua dhidi ya pombe haramu na utumizi wa dawa za kulevya katika kaunti hiyo, huku gavana Hillary Barchok akisisitiza umuhimu wa ubunifu wa njia mbadala za kina katika kukabiliana na masuala hayo.
We risk as a community, we risk as a nation that we may not have a tomorrow. Kwa sababu watoto wetu wakipotea na mambo ya ulevi na dawa ya kulevya, then you can be very sure that we will not have a tomorrow. And that is something personally I will not preside over a county yenye watoto wanakufa, yenye haina future. Lazima tukomeshe hiyo mambo.
Katika kaunti ya Bungoma, sherehe za Madaraka ziliadhimishwa katika shule ya msingi ya Kimaeti, eneo bunge la Bumula, ambako siasa za mswada wa fedha mwaka 2023 zilishamiri, viongozi waliofika wakitofautiana kwa mswada huo.
Nataka kusema kwa rais wangu, hii mambo ya finance bill, Mheshimiwa Ruto, keti chini, wewe ni Mkristo, keti chini na watu wazuri wasiokudanganya. Ukiendelea kusukuma hii, chama cha Kenya Kwanza kinafifia nguvu, na tungependa tupoteze huo umaarufu.
Mimi nimekuwa huko, mambo inabadilika tu dakika ya mwisho, na iko mambo inafanyika hivi, alafu wanapiga kura. Lakini wewe uende uongee kwa niaba ya watu wa Bumula walikuchagua. They are your employer. So when you represent their interest, hiyo iko sawa sawa.
Hata hivyo, wametaja suala la dhuluma za kijinsia na ukeketaji kuwa donda sugu kaunti ya Bungoma tangu nchi ipate madaraka. Naibu Gavana Jennifer Mbatiany akitaka serikali kuwekeza pakubwa katika vita dhidi ya dhuluma za jinsia.
Over 60 years down the line, bado tungali na mambo ya gender based violence. Wamama, wasichana wetu bado wananyanyaswa kabisa. Kwa hivyo mimi nataka niongee na wana Bungoma, niongee na wana Kenya kwa ujumla kwamba tafadhali tusimame na watoto wetu wasichana, tuwalinde.
Kwingineko katika kaunti ya Kitui, ikiwa ni njia ya kurudisha na kutunza jamii, baadhi ya washikadau waliadhimisha siku ya Madaraka kwa kuwapa wasichana sodo kama njia ya kumdumisha mtoto wa kike shuleni.
Siku ya leo tumekuja kutembelea shule ya Katheka Primary School tukisherehekea msichana msichana siku ya Madaraka leo.
Nina furaha kubwa kufika shuleni hapa Katheka. Tuko katika ziara la kuwapea wanadada sanitary towels.
Katika kaunti ya Siaya, akihutubu katika sherehe za mwaka huu za siku ya Madaraka katika uwanja wa chuo cha mafunzo ya udaktari nchini, kamishna wa kaunti hiyo Jim Njoka aliwataka wakazi kukumbatia mbinu mbadala za kutatua mizozo ili kutatua tofauti baada ya kamati ya usalama ya kaunti ya Siaya kukashifu idadi iliyoongezeka ya mauaji katika eneo hilo.
We are appealing to the members of public, if you are not satisfied or you have a dispute with a family member or a neighbor, please follow the law. If you don't want to go to court, use the alternative dispute resolution mechanism. Our offices are opened right from the assistant chief to the assistant county commissioner or the DO, the deputy county commissioners or the DC, and even myself.
Chichi Josephine, runinga ya TV47.
For the biggest of guests, from politicians to entertainers to content creators to whichever kind of a person you want to think that you'd want to see on the show, this is the place to be. Dr. Ofweneke Tonight.
Each and every Wednesday. My name is DJ Lizni, not your ordinary DJ.
And of course, they call me the Eagle himself, your host, Dr. Ofweneke is my name. Of course, everyone is at 7:30. See you then. Don't touch.
Make sure to join us.
Tell your landlord as well. Jua unalipia wapi rent.
Sikose.
From politics, health, cooking, relationships, and entertainment. Join Linda Alela every weekday from 6 a.m. to 9:30 a.m. only on Morning Cafe.
Your health is not just about going to the hospital. Your health is about prevention. It's about what you eat. It's about where you live. For this reason, the Body Garage Show exists.
The part of the brain that deals with communication.
Called primary hypertension, which means that we don't find a reason for that.
Join me, Dr. Chepsi, every Thursday, 8 p.m.
Hello and welcome to yet another edition of Beyond the Limit. We have not even scratched the surface when it comes to knowledge about disability. Beyond the Limit with me, Zainab Mohammed, every Saturday at 7:30 p.m.
You know what pops in my house more than the rainbow? Walls. You know what I love between me and him? Space. Don't worry, dishes. No one is doing me either. Hey, not much. Just hanging around. Pull yourself together. Enough on the jokes. Let's talk about real estate. Catch the Realtor every Tuesday at 6:30 p.m.
Need to take
Want to learn?
For the first step, we are going to draw out the balloons. As you can see, we have balloons on our birthday cards.
Have fun. Then catch Kids on the Block every Saturday at 9 a.m.
Comfort and luxury. Every detail of your spacious, fully furnished apartment has been designed with your comfort and style in mind, with open plan living spaces, high ceilings, and elegant finishes that exude sophistication and relaxation. Experience resort-style living with a wide range of amenities, including a state-of-the-art fitness center, swimming pool, children's playground, 24-hour security, and concierge services. Experience the ultimate living and golfing at Nya.
For the biggest of guests, from politicians to entertainers to content creators to whichever kind of a person you want to think that you'd want to see on the show, this is the place to be. Dr. Ofweneke Tonight.
Karibu tena mpenzi mtazamaji. Na Rais William Ruto amezindua awamu nyingine ya mikopo ya Hustler Fund inayolenga chama na vikundi kuzipa mikopo kati ya 20,000 na milioni 1. Uzinduzi huu ukifanyika katika maadhimisho ya Madaraka katika kaunti ya Embu, ambapo rais alikiri hela hizi zitawafaa Wakenya wote, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Moige William.
Vyama na vikundi vya kifedha vitafaidika na mikopo kutoka kwa hazina ya Hustler Fund. Hii ni baada ya Rais William Ruto kuzindua awamu ya pili ya mikopo hiyo inayolenga vyama kwa kutoa mikopo isiyokuwa chini ya 20,000 na ambayo si zaidi ya milioni 1.
This engagement with business community inspired the creation of the Financial Inclusion Fund or the Hustler Fund.
Katika hotuba yake wakati wa kuadhimisha miaka 60 ya Madaraka katika uga wa Moi, kaunti ya Embu, Rais alitetea mikopo hii akisema kuwa fedha hizi zitasaidia pakubwa katika kukuza vikundi kifedha.
The facility employs the latest fintech powered by Kenyan telecommunications corporations. The Hustler Fund also re-engineered the idea of collateral by deploying the borrower's credit score as effective security.
Vilevile, Rais alitoa takwimu za walionufaika na mikopo hii akitaja kuwa zaidi ya Wakenya milioni 20 wamekopa zaidi ya bilioni 30 ambako bilioni zaidi ya 19 zimelipwa.
Without a doubt, the Hustler Fund has been more than transformational. In fact, it is revolutionary. On its way to becoming effectively the biggest financial institution by the number of borrowers and active loans.
Hata hivyo, Rais ametoa wito kwa Wakenya waliopata mikopo kupitia Hustler Fund kulipa, akiongeza kuwa visa vya ufisadi havijashuhudiwa katika utoaji mikopo kupitia Hustler Fund.
And borrowers do not need to know anyone, bribe any official, or go through any complex bureaucratic procedures to access the Hustler Fund.
Rais William Ruto alizindua awamu ya kwanza ya Hustler Fund mwaka jana mwezi wa Novemba. Mwigi William, TV47.
Asante sana Mwige William. Historia ya Kenya kujinyakulia uhuru na kujitawala inapopigwa, majina ya wengi hayatokei kwenye orodha ya wapiganiaji uhuru. Na katika taarifa hii leo iliyoandaliwa na Mwige William, tumepata fursa ya kupata historia ya Jenerali Kubukubu ambaye alikuwa mmoja wa kinara wa Mau Mau na inaaminika ama anaaminika kuongoza kundi hilo chini ya mpiganaji Dedan Kimathi hadi alipokumbana na mauti alipokuwa na umri wa miaka 32.
Leo kaunti ya Embu iliandaa sherehe za Madaraka ambazo zilihudhuriwa na mamia ya Wakenya wa matabaka mbalimbali na ziliongozwa na Rais William Ruto. Ni kaunti ambayo aliishi mpiganaji wa Mau Mau almaarufu Jenerali Kubukubu ambaye jina lake halisi lilikuwa Njagi wa Ikutha. Ni mpiganaji anayedaiwa kusalitiwa na watu wale wale ambao alikuwa akiwapigania ili wapate uhuru wa kujitawala dhidi ya mkoloni. Jenerali Kubukubu alikuwa miongoni mwa maafisa wa karibu wa Dedan Kimathi na miongoni mwa mashujaa wengi ambao walijitolea muhanga kulikomboa taifa kutoka kwa minyororo ya mkoloni na hatimaye kukumbana na mauti baada ya maficho yao kuvamiwa na walinzi wa wakoloni. Kubukubu alikuwa akitekeleza wajibu wake katika msitu wa Kimiri mashariki mwa kaunti ya Embu kama kamanda mkuu wa wapiganaji wa Mau Mau, akiandamana na Dedan Kimathi, Musa wa Mwariama na Warihu Itote almaarufu Jenerali China, ambao pia walikuwa viongozi wa Mau Mau. Nani mwingine wa kueleza historia ya Jenerali Kubukubu kama si mwanawe Nyaga Kubukubu ambaye kwa sasa ni babu wa wajukuu wanane na anaishi katika kiunga cha mji wa Embu cha Karurina ambako anamiliki kipande cha ardhi cha ekari moja. Nyaga alibahatika kupata upendo wa malezi bora kutoka kwa babake kwa miaka 4 tu kabla ya shujaa huyo kukumbana na mauti yake.
Hivi, yani na mkono alikuwa na nguvu sana, akanitupa hivi basi nikaanguka kwa hiyo milio. Nasikia ati mimi nilijificha na huko chini kwa milio.
Serikali ikakuja inapita, inakimbia inapita, saa ingine inanikanyaga na siongei. Wakaenda wakamtoa, akainua mkono, hata alipoinua mkono walimshoot.
Kubukubu alipewa jina hilo linalomaanisha kishindo kikubwa kutokana na jinsi alivyokuwa akitembea. Kubukubu anaaminika kuongoza wapiganaji wa Mau Mau katika vita dhidi ya wakoloni, vita ambavyo hatimaye vililihakikishia Kenya uhuru wake wa kujitawala. Kwa mjibu wa mwanawe Jenerali Kubukubu, alihudumu katika msitu wa Kirimiri unaopatikana katika kata ndogo ya Mukuri. Nyaga anasema babake alikuwa akitumia muda wake mwingi kwenye mapango akipanga mashambulizi dhidi ya wakoloni. Kupitia uongozi wake alifanikiwa kufanikisha mashambulizi kadhaa.
Wakiona wewe umenajificha mahali fulani, walienda wakiwa naenda kwa serikali, wanaenda wanasema mtu fulani yako mahali fulani, aende wachukue. Kama sasa vile my father alifanywa.
Kubukubu aliheshimiwa kutoka kwa wakazi wa Embu, huku wakoloni wakionekana kutishika na uasi wake. Alipanda cheo na kutambulika pakubwa na shujaa Dedan Kimathi ambaye alikuwa kiongozi wa upande wa Mlima Kenya.
Tusaidie kupigana na hawa, alafu tukimaliza hii vita we urudi kwenu, wewe ukawakilisha watu wako.
Kasi alivyokuwa akipata umaarufu wake ndivyo kasi ya maadui na wasaliti kutoka kwa watu wa karibu na jamii yake ilivyokuwa ikiongezeka. Aliapa kuwaadhibu vikali wasaliti waliohusika bila kujali jinsia wala umri. Kulingana na Nyaga, mwili wa babake ulivutwa chini na kutandazwa katika vijiji mbalimbali ikiwemo kijiji cha Kadhande na Mokori, ambapo wanawake walilazimishwa kutoa kuni ili kuteketeza mwili wake. Hatimaye mwili wake uliteketezwa mbele ya wakazi ikiwemo kina mama na watoto.
Kazi safi Moige William na yule ambaye mmetayarisha taarifa hiyo kwa pamoja. Lakini katika maswala tofauti ni kwamba vijana wametakiwa kukumbatia kilimo kama njia mojawapo ya kuimarisha utoshelevu wa chakula nchini pamoja na kujipatia ajira. Haya yalijitokeza katika hafla ya ufunguzi rasmi wa afisi za wakfu wa Smax unaojihusisha na kuwawezesha vijana kupitia kilimo cha kisasa hapa jijini Nairobi. Hafla ya wakfu huo inaongozwa na bintiye Rais William Ruto, Charlene Ruto, iliyohudhuriwa na baadhi ya washikadau akiwemo Profesa Simon Gicharu ambaye ni mwanzilishi na mmiliki wa kampuni ya Cape Media pamoja na chuo kikuu cha Mount Kenya.
Max Foundation stands for Smart Mechanized Agriculture and Climate Action for Humanity. Every household spends about 54 to 60% of their income to get food. So we are looking at the long-term strategy and how do we involve the young people in farming? Why? Recently, I attended a potato conference happening here in Kenya, and I was very sad to find that most of the farmers were actually older people, and it's not a bad thing. But in the room, I think myself and a few of the young people I came with were a total of maybe 5 people in a room of 150. So it means we still have a lot of work to do. We need to inform the young people that this is the right opportunity for them. Many young people reach out to me. They're looking for a job or employment, but I don't, that's not what I hear. I actually hear that the deeper thing that they're looking for is a source of income. So why can't we make agriculture our source of income?
And therefore, any initiative that is geared towards encouraging our young people to venture into agriculture as a potential for getting jobs and areas of earning income, it is really a very good initiative for us to support. And basically,